Shekhe wa mkoa wa Singida Issa Nasoro ameiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha wanatokomeza dada poa nchini ikiwa kwa sasa mmomonyoko huo wa maadili umekithiri. Amesema hayo alipofanya ziara katika msikiti Nuru, kata ya Misuna, mkoani Singida.
Kila mkoa sasa ukitembea, biashara ya ngono imekuwa ndiyo mfumo sahihi wa maisha ya Watanzania walio Waislamu, wasio Waislamu na walio wapagani. Hapa Singida kwetu hapa zipo gesti zinajulikana, ni gesti ambazo zinazouza watu wanayouza miili yao, na gesti hizo license zao ni gesti za watu kwenda kulala wageni. Lakini gesti hizo leo imekuwa dada zetu hawa wa Kinyaturu na Kinyiramba na Kigogo na Wasandawe tuliochanganyikana katika mkoa wetu hawaendi pale kwa sababu wajomba zao sisi tupo, sawa eh? Baba zao sisi tupo, sawa eh? Kaka zao sisi tupo, kwenda kujianika pale hawaendi. Wanakuja wa Morogoro, Tabora, Shinyanga, na wakwetu Shinyanga hapa wanatoka wanakwenda Arusha, wakwetu Singida hapa wanatoka wanakwenda Arusha, wanakwenda Ruvuma, wa Halul Majara. Wakuweza kulizuia jambo hili lisiendelee ni serikali, na kwa kuwa serikali yetu ni sikivu tukufu, sheria hiyo itekelezwe. Sasa hivi sio hao tu, kuna vijana wa kiume mashoga wanaitwa, na wao pia wako mitaani kando kando wanajiuza dada zao, na wao pia wamo pembezoni. Sasa anayetaka huduma ya mwanamume shoga utamkuta pale. Kwa hivyo swala la mmomonyoko wa maadili, kila mamlaka na zina haki kushika nafasi yake.
Aidha, akawaomba vijana kuhakikisha wanatumia ujana wao vizuri sambamba na kulinda amani ya nchi.
Vijana, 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 dumuni na ibada, rudini kwa Mungu, lindeni maadili ya Kitanzania, ilindeni amani hii ambayo sisi leo tupo, kila mmoja kwa nafasi yake, bila kuwa mshabiki wa chama fulani. Tuhakikishe tunalinda amani ya nchi. Vinginevyo tukikubaliana na ujinga wa kuchochewa tukachochereka. Tazameni Kenya, alafu chukueni, tazameni ile Kenya, vurugu lililokuwepo ni generation gani? Huwezi kukuta wazee, utakuta ni vijana. Kwa hivyo ujana wenu mutumie vizuri, si kila kinachoingia. Kuweni wasikivu, wasikilizeni viongozi wenu vijana, wasikilizeni wazee wenu vijana. Hakuna mzazi anayeweza akakubali mtoto wake aangamie. Kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hali ya kuwa huna ibada. Katika ujana wako umeishi ukiwa shoga, Mungu amekuumba ukiwa rijali, Mungu anakwenda kukutaka huko auoneshe familia yako katika urijali wako, unakwenda kuonesha uhalithi wako, ushoga wako. Huna ibada, huna chochote, huna kazi, huna chochote.
Kwa majina naitwa Mustafa Ramadhani. Nimekuja leo Ijumaa ya leo, tumepata bahati, tumetembelewa na Shehe wa mkoa katika masjidi yetu, Masjidi Nur Misuna. Tunashukuru sana kwa neema hiyo. Katika hali ya kutii na kuwa na nidhamu, kwa sababu nidhamu Ndio msingi wa kila kitu kwenye maisha ya binadamu na maisha ya vijana. Mmomonyoko wa maadili unasababisha maovu mengi. Kijana kama kijana, ili uwe kijana hauwezi kushikiwa akili. Ili ufanye maamuzi sahihi lazima utafakari. Ukitafakari kwa kina, hauwezi kuleta mtafaruku wa aina yoyote. Tuzingatie na tutii, kwa sababu sheria inatutaka tuheshimiane, kila mmoja tupendane, tuishi kwa upendo.
Kwa jina naitwa Hamza Idi Juma. Kwa mujibu wa watu wanavyojiuza, hilo swala wenyewe wanalichukulia ni jambo la kawaida. Swala kama hilo ni swala baya, afu pia laleta madhara katika jamii. Kwa kitu ambacho wanatakiwa serikali wafanye, kama yani wachukue sheria. Sasa kama madada zetu eti wanajiuza pale na hao sijui wamewekwa sijui fidi nini, wale wanatembea na gari usiku, hawakamati tu, wanaenda pale tu watu wanakimbia. Kamata watu, weka ndani. Kinachofuata hamna kutoa hela, wale watu wakae hata jela hata mwaka mmoja, ili wajue madhara ni nini za ya kufanya vitu kama hivyo. Kama una hela kafanye kazi. Sio ndo uende ukajiuze eti mdada mmoja na watu 100. Huyo sasa ndo maana tunasema mmomonyoko wa maadili. We kama una hela fanya kazi kwa bidii.